Namba tunazisema tu sawa, ni kigezo namba moja ambacho tunakipima, lakini unapomwongelea Kipre kwa ndani ya not only kwa Azam tu, yani kwenye ligi yetu hakuna winga ambaye anaweza akafanya vitu vingi ambavyo anavifanya Kipre.
Kipre ni mchezaji mzuri sana.
Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine Azam wanaenda kuathirika kwenye hilo eneo kwa sababu Yaani kuna namna ambavyo kuna watu, lakini kuna Musa, kuna kitu ambacho mchezaji fulani anaweza kukifanya, mchezaji mwingine asipokifanya, unaweza ukaanza kufanya reference kwamba kipa alikuwa anaweza kuchukua mpira kuanzia mita 60 anaenda golini kwa mpinzani.
Sana. Kuna watu sana pale.
Sio kila mchezaji anaweza kufanya hicho kitu. Kwa hiyo maana yake ukipata mchezaji ambaye hatacheza hivyo ama atacheza lakini kwa kiwango ambacho ni cha kawaida, yaani obviously utasema hilo ni pengo.
Sababu
Ukimzungumzia Kipre Junior unazungumzia goli 9, assist 9 kwenye ligi.
Assist 9.
Sawa.
Goli 9, Nitajie
Assist 9. Sawa.
Nyuma ya
wachezaji watatu au wanne ambao wana performance ya namna hiyo.
Yaani yeye ni namba 3.
Au nitajie mchezaji kwenye Azam FC ambaye ana performance bora zaidi yake ukimtoa Faisal Salum.
Feitoto. Hamna.
Jibril Sillah.
Sila hajafika, yuko
Jibril Sillah hana performance.
Jibril Sillah.
nyuma yake.